Mashabiki wa Simba walipata mshtuko mkubwa mara baada ya kushuhudia Henock Inonga akichezewa rafu mbaya kwenye mchezo wa Simba na Coastal Union, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Dakika 25 tu zimemtosha Henock Inonga, akaja akabebwa na ambulance ambayo ilikuja pale uwanjani. Na hapa daktari wa Simba ameshare ile ngao aliyovaa Henock Inonga ambayo imepasuka, ile ngao ambayo inakaa kwenye miguu. Daktari wa Simba ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Picha kutoka Instagram ya daktari wa Simba ikionyesha shingadi ya Inonga ilivyokuwa baada ya kuchezewa rafu mbaya. Unazungumziaje tukio hili na maamuzi ya refa kutoa kadi nyekundu? Na hii hapa ni sauti ya mratibu wa klabu ya Simba akizungumzia sakata na Henock Inonga anaendeleaje kwa hivi sasa. Hebu msikilize hapa mratibu wa klabu ya Simba.
Kimsingi tunashukuru amefika hapa, ameumia, jeraha ni kubwa. Kwa kimsingi baada ya kufika hapa tumeingia kwenye huduma ya dharura na amepatiwa matibabu ya haraka. Kwanza ilikuwa ni control ile sehemu ambayo aliumia, kwa hiyo ilikuwa lazima afanye ushonaji, kwa hiyo amefanya stitch za kutosha. Kwa baada ya huduma hiyo kukamilika, kwa maana ya ushonaji sasa ambayo imeisha, tunakwenda kwenye vipimo sasa kwa ajili ya kufanya x-ray na TC scan ili kuangalia ni kwa kiasi gani amepata maumivu ya ndani, lakini kwa haraka haraka hapaonyeshi kama pana fracture, lakini kama unavyofahamu kwenye kuumia kupatikana fracture, kuvunjika au mgawanyiko yote hatuwezi kutoa kwa macho. Kwa hiyo ndio maana tumesema tumeanza kucontrol kile kidonda kwa maana ya kushona, na sasa tunakwenda kwenye vipimo hivyo vya x-ray. Kwa baada ya muda tutakuwa tumejua kwamba ameumia kiasi gani, labda ni kidonda kile kile tu ambapo pamekuwa pamekwisha kushona, na baada ya hapo ataendelea kufanya hizo stretching pamoja na control, au kutakuwa na mvunjiko. Kwa hiyo baada ya muda ndo tutajua, lakini kwa sasa hali anaendelea vizuri, lakini jeraha lilikuwa ni kubwa. Tunashukuru madaktari wa Temeke na madaktari wa Uwanja wa Taifa wameweza kucontrol, na hivi ninavyozungumza na yeye mgonjwa ashashonwa na hali yake imeendelea kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo baada ya muda tutapata majibu ya vipimo.
Basi kama mratibu, neno lolote pengine la kuwatoa.
Yale ambazo zinatokea mpirani, na muda si mrefu Mwenyezi Mungu akijalia atarudi katika hali yake. Wasiwe na wasiwasi, ni jeraha la kawaida kabisa.